La Bwana, kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, pokeeni neema, pokeeni ufufuo, pokeeni uzima.
Muhimu ni kukuletea taarifa muhimu inayohusu ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Barikiwa sana na kazi ya Bwana.
Amen, amen.
Najua inawezekana sisi tukawa tunafahamiana. Kwa faida ya msikilizaji, anayezungumza ni nani?
Nayezungumza mimi naitwa Mchungaji Rafael Migodela kutoka Makambako, Iringa, Njombe.
Habari ya Njombe.
Mungu mwema, Njombe tuko vizuri kabisa.
Habari ya Makambako.
Makambako kabaridi baridi, lakini pia mvua zinanyesha kidogo.
Mji mzuri wa kibiashara.
Sana sana sana.
Kuna jambo gani la kujivunia?
Kule moja ni hilo umelisema kwamba ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo ukifika Makambako fursa ni nyingi za kibiashara, lakini pia tupo watumishi wa Mungu pia ambao tunaendelea kumtumikia Mungu pale.
Okay. Ndio. Ndio.
Ndio.
Kuna jambo pia la kujivunia Songea.
Kwa kabisa. Songea ni mji wa joto na una vyakula vingi, lakini pia kuna watu ambao wanampenda Mungu.
Yes. Ndio. Ndio.
Ndio.
Safari ya Makambako kuja Songea, najua kuna jambo ambalo linahusu ufalme wa Mungu.
Ndio.
Ni jambo gani hilo?
Kimsingi ujio wangu wa Songea ni ujio wa hasa kwa ajili ya mambo ya kiroho, na ni mwenyeji wa Mchungaji Mbawala ambaye ni mchungaji wetu wa kanisa la TAG, yuko pale Mjimwema, na kanisa liko jirani kabisa na shule ya sekondari ya Lisaboni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hasa tumekuwa na semina toka Jumatano, kongamano la ndani au mkutano wa ndani, na tumeuanza Jumatano, tumeendelea nao Alhamisi na jana Ijumaa.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa na wakati mzuri sana.
Ndio.
Tumemwona Mungu, watu wengi ambao wamekuwa na mateso na shida mbalimbali, Mungu amekuwa akiwafungua. Na sasa leo tukapata pia mwaliko wa kuja studio. Na kwa kweli mtu wa Songea bado hujachelewa. Tuna siku mbili, leo na kesho, ambazo ni za hitimisho, na mara nyingi shughuli mwishoni huwa inakuwa ni nzuri kuliko mwanzoni. Kwa hiyo tunamtarajia Mungu kwa mambo makubwa sana, na wengi watafunguliwa
Exactly. Kwa nini tumwambie huyu mtu ni muhimu kuja siku ya leo na siku ya kesho?
kwa sababu ya mambo ambayo Mungu ameyafanya kuanzia juzi mpaka kwenye majuzi jana na juzi. Yani tumemwona Mungu sana. Kwa hiyo tunaamini mtu mwenye mateso amekuwa akisumbuka na magonjwa, amekuwa akisumbuka na shida mbalimbali, lakini pia hata yule ambaye anataka kukua kiroho kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, tumemwona Mungu akifanya vitu vikubwa. Watu wanasema hapana, mtumishi wa Mungu, tunamwona Mungu kupitia wewe, tunamwona Mungu akitenda. Kwa hiyo akija hata juta kufika kwenye kongamano lile. Ndio.
Najua tunapozungumzia kongamano, mtu inawezekana asielewe sana, akiamini kwamba pengine ni maalum kwa watu wasioamini, ili waamini kwamba Mungu yupo na utendaji wake na Yesu Kristo anafanya kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hao wenye mawazo kama hayo tunaweza kuzungumza nao lugha gani?
Lugha nyepesi kwao, kwanza lile kongamano halibagui. Halibagui kwa maana ya kwamba linachukua watu wa aina zote na watu wa dini zote, hata wasio na dini. Yaani kimsingi ni kongamano ambalo watu wa Mungu wamekusanyika ili kujifunza mambo ya Mungu, lakini pia ili kupona wale ambao wana mateso hayo, ili kufunguliwa wale waliofungwa. Kwa hiyo lenyewe linachukua watu wa kila aina, haijalishi dini yako, haijalishi kabila yako, haijalishi uko aina gani, yani watu wa aina zote wanaruhusiwa kufika pale, waliookoka, wasiookoka, wanao, yani ni kimsingi ni la watu wote, wakubwa kwa wadogo, wa rika zote, wa dini zote, wa makabila yote.
Hivi ni kuanzia saa ngapi? Kuna mtu anauliza hapa.
Kuna huduma za aina mbili.
Ndio.
Kuna huduma za aina mbili. Kwanza kuna huduma za mtu mmoja mmoja. Kuna wale watu wanasema, mchungaji, natamani kwa sababu wakati wa kongamano ule tunakuwa ni wote pamoja, nitakosa muda wa mimi kujieleza, alafu ndipo sasa nipate msaada wa maombi. Tumetenga muda kuanzia saa 4 mpaka saa 8. Huo ni muda sasa wa mtu mmoja mmoja ambaye anakuwa na jambo maalum kwamba hapana, mtumishi wa Mungu, natamani nieleze kwanza. Alafu nifunguke yale ambayo nayapitia, yale ambayo nakabiliana nayo, alafu baada ya kujieleza sasa, Mungu anakuwa kazini na Roho Mtakatifu anatusaidia kujua kwamba huyu mtu kumbe ana mateso haya na haya na haya. Baada ya pale anapata maombi ya kipekee yeye kama yeye binafsi. Lakini baada ya pale sasa kuanzia saa 9 ni la jumla sasa watu wote ambao tunaanza na ibada ya kusifu na kuabudu. Tuna waimbaji wana praise and worship pale, timu nzuri kabisa ya kusifu na kuabudu. Lakini pia Tunazo kwaya zenye nguvu sana ziko pale zinatoa huduma na watumishi mbalimbali ambao wameandaliwa. Kwa tunaanza ile sasa ile kongamano la pamoja ile saa 9 tunakwenda nalo mpaka saa 12. Kwa hiyo maana yake saa 9 mpaka saa 10 ni huo muda wa kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Waimbaji, kwaya, waimbaji binafsi wa nyimbo za Injili wanakuwa wanatoa huduma. Then baada ya saa 10 mpaka saa 12 ni neno sasa ambalo Mungu ametupa kwa siku hiyo na maombezi kwa watu mbalimbali.
Amen. Amen. Kuna mmoja hapa alikuwa anataka kupata maelezo.
Ndio.
Anasema nimekuwa mtu wa kutafuta neema mara kwa mara, lakini kwangu inakuwa ni changamoto kuipata hiyo neema kwa wakati.
Ndio.
Hasa ni nini natakiwa nifanye? Je, shida iko kwangu au shida ni maeneo ambayo ninakwenda kwa ajili ya kuitafuta hiyo neema? Naomba nisaidie mtumishi.
Amen. Kwanza ni swali zuri na kimsingi kuna maelezo tofauti tofauti juu ya neema.
Ndio.
Tunaposema neema tunamaanisha ni upendeleo ambao mtu anaupata kutoka kwa Mungu. Hakustahili kupata hicho kitu, lakini Mungu anamstahilisha, anampa.
Yes. Ndio.
Sasa kimsingi yeye hatakiwi kuitafuta neema, anatakiwa kumtafuta Yesu anayetoa neema.
Ndio. Neema.
Kwa hiyo ukimpata Yesu umeshaipata neema.
Wow. Wow. Neema.
Kwa hiyo kama alikuwa akihangaika kutafuta neema maeneo mbalimbali, kimsingi hataipata, kwa sababu haiuzwi dukani, hakuna mtu anaimiliki, hakuna mahali ukienda ukibonyeza ni kama ATM itatoka yenyewe.
Wow. Itatoka
Unatakiwa umtafute Yesu. Yesu anasema njooni kwangu ninyi yote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
anayetoa hiyo neema. Ndio.
Ile pumziko ndo neema yenyewe.
Wow.
Kwa hiyo akimpata Yesu amepata nini?
Wow. Wow.
Hiyo neema.
Neema.
Kwa hiyo akija kwenye kongamano letu tutamwelekeza namna gani anaweza kumfikia kumpata Yesu. Moja kwa moja atakuwa ameshapata hiyo neema.
Umesikia ndugu yangu, kumbe wewe ulichokuwa unakosea unatafuta baraka badala ya kumtafuta aliyebeba hizo baraka. Unaitafuta neema baada ya kumtafuta yule aliye mwenye neema mwenyewe.
Mwenye neema.
Ukimpata baba umepata mtoto.
Yes.
Ukitafuta tawi umepata na mizizi.
Ndio. Kwa hiyo ukitaka mizizi umepata na tawi.
Au ukipata mzizi umepata na matawi.
Yes, yes.
Ndicho ambacho kinachotakiwa, na huu ni mwaliko maalum sana kwako wewe ambaye unatusikiliza. Ni pale pale jirani kabisa na shule ya sekondari Lizabon, Mjimwema Hospitali.
Lisaboni. Ndio.
Ukiwa unatokea mjini, panda bajaji zinazoelekea Mjimwema Hospitali.
Ndio.
Ukifika hapo, yani sehemu yenye shughuli kama hizi haipotei.
Uliza hata mtoto mdogo, Lisaboni sekondari ni shule kongwe ile na kanisa liko jirani pale.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hata haitakupa shida kufika.
Yes.
Ndio.
Kuna watu ambao sasa hivi wanajiuliza, kuna mtu yuko nyumbani amelala, amekata tamaa, hajui nini cha kufanya, kama kuombewa ameshaombewa sana, kiasi kwamba anaona yani ni kama simuelewi huyu mtumishi.
Ndio. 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 Ndio.
Natamani tuzungumze na mtu huyo ambaye yuko kitandani sasa hivi amelala na anasema nimekwenda sana kuombewa, lakini sijaona ile nguvu ya uponyaji, sijapokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini tunachoweza kuzungumza naye?
Kwanza niweze kumtia moyo. Mimi nimekuwa nikizunguka maeneo mbalimbali Tanzania. Mikoa ambayo sijafika inawezekana ikawa ni Kagera, Zanzibar, labda na Kigoma. Lakini maeneo mengine yote nimekuwa na mialiko mbalimbali ya kihuduma na kiutumishi. Tumekutana pia na watu wenye kesi kama hizo ambao wameombewa maeneo kadha wa kadha.
Wow.
Anataka kufanana sana na huyu mtu wa neema, kwa sababu unapoenda kwenye maombezi usiende kama hospitali kwamba nakwenda kutibiwa, alafu nitapata dawa, nitakunywa, nitaondoka, nitapata uponyaji.
Ndio. Ndio.
Unapokwenda kwenye maombi, kimsingi lazima moyo wako, kwa sababu Yesu anashughulika na vitu viwili, anashughulika na roho ya mtu, anashughulika pia na mwili wa mtu kwa maana ya uponyaji.
Yes.
Sasa kipaumbele cha kwanza ili upone ni lazima moyo wako kwanza ukutane na Yesu.
Wow.
Ukishakutana na Yesu, sasa Yesu anaanza kushughulika na yale mambo ambayo yamekuwa yakikutesa. Iwe inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni umefungwa familia, inawezekana biashara yako imefungwa haiendi, inawezekana hata akili yako imefungwa, unafikiri vitu rahisi rahisi, lakini kumbe ungefunguka kiufahamu pia ungefikiri vitu vikubwa. Kwa hiyo nataka niseme ni kwamba huyo mtu asikate tamaa, asivunjike moyo. Lakini pia changamoto iliyopo kwenye mambo ya kiroho, kumekuwa na elimu nyingi sana za uponyaji.
Ndio.
Kila mtu anazungumza hivi, wengine wanasema ukinywa maji maji unapona, mwingine ukinywa mafuta unapona, wengine wanasema ukitumia chumvi za upako unapona, wengine wanasema ukitumia vitambaa vya upako unapona. Na kwa hiyo kuna elimu nyingi nyingi sana juu ya uponyaji, lakini uhalisia ambao upo, Yesu anasema katika ile Marko 16:16, kwanza aaminie.
Marko.
Marko 16:16 anaposema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio.
Lakini baada ya pale anasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwanza kwa jina langu watatoa pepo, Lakini mbili, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya. Lakini tatu, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amen.
Kwa hiyo afya haipatikani kwenye maji, kwenye chumvi, wala kwenye mafuta ya upako, wala kwenye vitambaa vya upako. Afya ya mtu yoyote ipo katika jina la Yesu. Na namna ya kuombewa ili upate uponyaji ni kwa kuwekewa mikono. Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa inawezekana huyu msikilizaji anawezekana labda alipewa maji akanywa hajapona, alipewa mafuta, alipewa vitambaa, alipewa keki, alipewa udongo, alipewa chumvi na vitu vingine vingi ambavyo baadhi ya wahubiri wamevitumia wakidai kwamba vina upako na vina uponyaji. Kimsingi ni kuondoka kwenye neno la Mungu ambapo Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Ndio. Mimi nitakutafuta wakati mwingine mtumishi, tuzungumzie hii mada nyingine ambayo ni mpya, pengine utatusaidia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwani kuna shida gani juu ya mafuta, vitambaa, maji na chumvi ikiwa kama inatumika, wanasema ni ufunuo ambao mtu kapewa na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kuna shida gani? Kidogo tusihame hapo ili tuelekee kule.
Okay, kwa kifupi sana.
Ndio.
Kwanza, jambo lolote linaweza ikawa lisiwe na shida kibinadamu, lakini likawa na shida kimaandiko au kibibilia au kimsingi wa imani.
Ndio.
Na sisi wahubiri hatufanyi kitu kwa kujisikia kwamba nimejisikia leo nitumie kitu fulani nakitumia.
Ndio. Ndio.
Tunafanya chochote kwa mwongozo ambao tumepewa na nani? Na Bwana Yesu. Na mwongozo wetu sisi ni nini? Ni Biblia. Sasa na Yesu ndio mfano wa kuigwa na mitume ambao walipokea injili kutoka kwa Yesu. Sasa kwa mitume hatuoni mahali wanatumia maji, wanatumia mafuta, wanatumia leso, wanatumia na leso ilitumika mara moja wakati fulani. Wale wagonjwa wenyewe walipokuwa wanataka kupona walichukua vitambaa ambavyo Paulo alikuwa anavitumia alafu wakapona. Lakini sio Paulo alivitengeneza kiwandani akawagawia. Kwa hiyo kuna utofauti wa mimi nataka kupona kuchukua kitambaa cha mtumishi kwa imani iliyoko ndani yangu alafu nikapona.
Ndio.
Sio mimi mtumishi nikaandaa vitambaa vya maombezi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sasa kinachotofautishwa leo ni kwamba sio kwamba huyu mgonjwa anatamani kitu cha mhubiri, ila mhubiri anaviandaa na kuwauzia wagonjwa. Tayari tunakuwa tumeingia kwenye kipengele kingine. Inaweza kuwa ni biashara au inaweza kuwa na ufunuo. Ufunuo wote ambao mtumishi wa Mungu anaupata ni lazima tuupime na maandiko matakatifu, Biblia.
Ndio. Wow. Wow.
Kama huo ufunuo tukiuingiza kwenye Biblia, Biblia ikawa inakataa, haiungi mkono huo ufunuo, huo ufunuo ni potofu. Ni batili kabisa. Kwa sababu katiba ya sisi watu wa Mungu ni Biblia, ndio mwongozo wetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapoleta hicho kitu kama Biblia inakikataa, hata kama utakapokitumia watu wafu watafufuka, hicho kitu sio sawa. Kwa nini? Kwa sababu hakikubaliani na katiba na mwongozo wetu wa kiroho ambao ni Biblia.
Kuna mfano ambao huwa unatumika sana na kama kielelezo juu ya hiki ambacho tunachokizungumza.
Ndio. Ndio.
Wanasema kuna wakati Yesu pia alichukua tope akapaka, alafu mtu akafanya nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Haihusiani na hiki.
Sasa tukizungumza mambo ambayo yamefanyika na Yesu na mambo ambayo yamefanyika na mitume na manabii ni mengi sana.
Ndio.
Nikuongezee mfano, wewe umenipa mfano wa tope, nikuongezee mwingine. Wakati Elisha amemwombea yule mwanamke Mshunami, alipata mtoto yule mama, na baadaye yule mtoto akiwa na miaka 12 alikufa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Alipokufa yule Elisha alienda kumwombea yule mtoto. Alipofika pale akalala juu ya mtoto, pua kwa pua, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, akamlalia yule mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo sasa na sisi leo tuwalalie wamama tunapoombea au wagonjwa tunapoombea. Kwa hiyo sio kila kilichoandikwa, sio kila ambacho kilifanywa ni fundisho la milele. Hilo ilikuwa ni Yesu ameamua kufanya kile kitu kwa sababu yeye ni Mungu, anaweza akatumia chochote kufanya chochote. Sasa mfano kama huu wa Elisha amelalia maiti juu, mkono kwa mkono, pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, kalala juu yake. Lakini maiti iliinuka. Na sisi leo tuende mochwari tukalalie maiti ili maiti ziinuke.
Kwani ni kosa mtumishi?
Yes, kwa sababu Biblia haitoi fundisho kwamba mlalie wagonjwa. Inasema wekeni mikono juu ya nini?
Ya wagonjwa.
Kwa hiyo ukilalia maana yake umehama kwenye neno la Mungu na hicho unachokifanya ni potofu.
Wow.
Sio sawa.
Hivi ufunuo unatakiwa utumike mara moja au unatakiwa utumike mara kwa mara?
Mungu anaweza
Tusaidie hapo ili tuondoke, kwa sababu natamani tuhame hapo.
sawa.
Sijui kwa nini Roho Mtakatifu anatamani tuweke hapo.
Anatuweka hapo. Kuna jambo. Ufunuo kimsingi, kunaweza kuwa kuna jambo maalum ambalo Mungu anataka kutatua tatizo hilo eneo, na hicho kitu hajawahi kukiandika kwenye Biblia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hajawahi kukiweka kwenye maandishi.
Ndio.
Na anaona hili ni tatizo. Mungu anaweza akatoa ufunuo. Kwa mfano, Musa anapotoka Misri na anawaongoza wana wa Israeli kuja Kanaani, wamefika kwenye bahari ya Shamu. Mungu alimwambia nini Musa? Piga maji. Alipopiga maji bahari ilifanya nini? Iligawanyika. Lakini haina maana sasa sisi leo kila tunapofika kwenye bahari tupige maji, hayatagawanyika kwa sababu kile kitu Mungu alishughulika kwa wakati ule akitatua lile tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo sio fundisho la milele kwamba sasa kila mhubiri asipande gari, atembee kwa mguu, akifika kwenye mto apige maji atagawanyika. Haiwezi kugawanyika kwa sababu kile kitu Mungu alikuwa anashughulika na lile hitaji kwa wakati ule. Kwa hiyo mara nyingi ufunuo ni jambo la mara moja, alafu linamaliza tatizo, maisha yanaendelea kupitia neno la nini?
Ndio.
La Mungu.
La Mungu. Wow.
Yes.
Sawa, turudi hapa. Lakini nataka nikuambie msikilizaji kwamba usikose kwa sababu ya hiki ambacho tunazungumza, basi saa 3 asubuhi kesho utamsikia mtumishi akizungumza na wewe saa 3.
Yes, asubuhi kesho saa 3 tutakuwa pale kanisani, lakini leo pia anaweza kesho akawa na ratiba zingine.
Ndio.
Leo kuanzia saa 9 tutakuwa tuko pale tunaendelea, lakini asubuhi ninapotoka hapa studio na kwenda kanisani ili kumsikiliza mtu mmoja mmoja na tatizo zake na magonjwa yake.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo anayo fursa bado, leo anayo fursa, kesho anayo fursa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo yeye aweke ratiba zake vizuri afike, kuna mengi atayapata. Hapa ni tuko studio tunapambana na muda na dakika, lakini pale atakuwa na muda mpana wa kuuliza maswali, kama ana changamoto atakuwa na wakati mzuri wa kubarikiwa na Mungu.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Na sawa, huyu anasema ninakushukuru mtumishi kwa ujumbe mzuri. Nawezaje kufika kanisa lilipo? Naomba maelekezo.
Amina. Apande daladala tu za moja kwa moja kwenda kwenye hospitali yetu ya Mjimwema pale, au bodaboda akifika kwenye shule ya sekondari Lisaboni, hapo hapo, yani ni ng'ambo na ng'ambo tu kanisa letu lipo, na atakuta kuna mabango pale yanamuonyesha kanisa lilipo. Kwa hiyo ni rahisi kabisa.
Huyu anasema nakushukuru sana mtumishi kwa somo zuri na mafundisho mazuri. Tulikuwa kwa ajili ya mwaliko tu, yaani hapa tuko kwa ajili ya mwaliko.
Ndiyo.
Wakati tunaelekea mwisho, pengine kuna jambo ambalo hatujazungumza na ulitamani sana uzungumze na msikilizaji. Karibu.
Kwanza inawezekana wengine pia bado wakawa wanatatanika, tuwape hii namba ya mawasiliano ambayo inaweza ikawasaidia, 0715 83 80 79. Nairudia 0715 83 80 79. Akipiga hiyo namba moja kwa moja atakuwa anapata maelekezo yatakayomfanya moja kwa moja aweze kufika kanisani. Lakini kama kuna jambo ambalo hatujalizungumza, ni mengi kwa kweli. Biblia ni kitabu kikubwa sana ambacho mnaweza mkakaa mwaka mzima mnakizungumza na msikimalize.
Ndio. Ndio.
Lakini ninataka kusema ni kwamba asipoteze huyu msikilizaji hii fursa ya hizi siku mbili. Unajua pia wageni wanakuwa na baraka zake.
Amen.
Yani Ibrahimu aliwahi kukaribisha wageni akiwa na miaka mingi sana, karibia miaka 90, 100, na alikuwa na mtoto. Wale wageni walisababisha uponyaji kwenye nyumba ya Ibrahimu. Isaka alizaliwa. Kwa hiyo sasa hatuwezi kujua kwa nini Mungu alimtumia mtumishi wa Mungu Mchungaji Mbawala kunipa mwaliko mimi kutoka Njombe Makambako niweze kuja Songea. Inawezekana kuna watu Mungu amewakusudia Songea hii kwa wakati huu waweze kufunguka. Kwa hiyo msikilizaji asipuuzie, lakini pia asinichanganye mimi mhubiri na aina ya wahubiri wengine ambao wamekuwa wakitumia hivyo vitu, maji labda mafuta, vitambaa. Hapana, akija pale atakutana na neno la Mungu na atakutana maombi kupitia jina la Yesu, na Yesu mtenda maajabu atawafungua. Kwa hiyo naomba wasichukulie mazoea, wainuke waje, kwa sababu kuna kitu cha kimungu ambacho watakutana nacho.
Sawa, nitarejea hapa na nikirejea nitampatia mtumishi dakika 5 pasipo mahojiano, dakika 5 ili aweze kuzungumza ujumbe wote ambao Roho Mtakatifu anasukuma kuzungumza naye. Dakika 5, alafu baada ya dakika 5 tutapata break kwa ajili ya ratiba nyingine. Lakini kwa sababu sisi Jogoo FM tunapenda wageni, usikose pia leo kumsikiliza saa 4 kamili usiku. Huu ni mwaliko maalum kwetu, saa 4 kamili hadi saa 5 usiku. Hapo atakuwa na mengi ya kuzungumza na utabarikiwa sana. Lakini kwa sasa wacha tupate break, alafu tukirejea basi atakuwa na dakika 5 za kuzungumza na wewe kupitia neno la Mungu. Unajua wahubiri siku zote usiwatoe kwenye engo, yani waache kwenye engo yao. Sasa kwa sababu tuko naye basi atakuwa na dakika 5, lakini kwanza huu ndio mwaliko wenyewe. Bali ninamkaribisha mtumishi kwa dakika 5 ili apate nafasi ya kuzungumza naye. Karibu sana mtumishi.
Amina, asante sana. Naomba sasa kwa dakika hizi 5 tuzitumie vizuri kusoma kile kitabu cha Matendo Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Nisome tu mmoja kwa sababu ya muda wetu. Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Nirudie, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, Mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Penzi msikilizaji, haya ni maandiko, hiki kitabu cha Matendo ya Mitume Luka amekiandika daktari, na kulikuwa na mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu alimsukuma kuweza kuandika. Lakini unaposoma sura ya 4 hii ni sura ambayo imeambatana na sura ya 3, na kuna muujiza ambao Yesu aliufanya kupitia Petro na Yohana wanapokwenda hekaluni ile saa 9 saa ya kusali, wakamkuta kiwete tangu kuzaliwa, wakamwambia hatuna pesa wala dhahabu, bali tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu simama uende. Yule kiwete akainuliwa, akaponywa, akatendewa muujiza, akaingia hekaluni na rukaruka kwa shangwe na furaha. Na anapokuwa hekaluni pale watu wakamkusanyikia. Walipomkusanyikia makuhani nao wakaja. Walipokuja wakashangaa kuona watu wamemkusanyikia Petro na Yohana pamoja na yule mtu aliyetendewa ule muujiza. Wakawakamata Petro na Yohana wakawaweka gerezani. Wakiwa kwa gerezani wakajaribu kutafuta mazingira ya kuzuia injili isiende, ikashindikana. Petro na Yohana wakawekwa mbele ya baraza na wakaambiwa wasiseme tena kwa jina la Yesu. Petro akijaa Roho Mtakatifu akasimama kwa ujasiri akasema, sisi hatuwezi kunyamaza kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia wenyewe juu ya Yesu mtenda miujiza. Baada ya pale wakafunguliwa, na walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakaenda kwa waumini wenzao. Walipofika pale sasa wakawasimulia mambo ambayo wamekutana nayo. Sasa mstari wa 31 wa hichi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 unaeleza matokeo ya kile kilichoendelea pale baada ya kuwa wamepewa ile taarifa. Biblia inasema wale ndugu wakaanza maombi, wamekusanyika pamoja, wakaanza kuomba. Wanapoendelea kuomba, Roho Mtakatifu akashuka, akalitikisa lile eneo ambalo walikuwa wamekusanyika. Roho Mtakatifu akashuka, akaachilia neema katikati ya mioyo yao, akaachilia nguvu katikati ya mioyo yao, akaachilia uponyaji katikati ya mioyo yao. Na ile nguvu sasa ikawafanya Mungu, Biblia inasema wakaanza kusema, wakaanza kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Naomba nikutie moyo mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza, mpenzi msikilizaji, ya kwamba liko kusanyiko pale Mjimwema, karibu kabisa na shule ya Lisaboni Sekondari. Lile kusanyiko sio la kawaida kama unavyofikiria. Iko neema ya Mungu. Mahali pale panatikiswa toka Jumatano mpaka Alhamisi, Ijumaa jana, leo Jumamosi na Jumapili ndio siku za hitimisho. Katika jina la Yesu, Mungu atakwenda kufanya vitu vya ajabu kwenye maisha yako. Namwamini Yesu ambaye namhubiri, Yesu ambaye namtumikia, Yesu ambaye nafanya kazi katika shamba lake, katika ufalme wake. Amekuwa akifanya maajabu. Namkumbuka mwanamke mmoja ambaye alikuwa amefungwa tumbo lake, amefungwa mama akawa ana kensa na uvimbe ndani. Ameenda Muhimbili hospitali. Kafika Muhimbili wakampima, wakamfanyia vipimo vyote, wakamwambia mama una kensa, nenda kajiandae ili uje sasa tukufanyie upasuaji. Akaja, akafika nyumbani, alikuwa ni mama Makambako, ni mfanyabiashara mkubwa sana, ana maduka yake ya nguo na vitu vingine vingi sana. Akafika akaambiwa habari kwamba yuko mtumishi wa Mungu ambaye anafanya huduma, anaombea watu. Akaja yule mwanamke, alipokuja nikamwambia, mama, mimi ni mwanadamu, mimi sio Mungu, lakini yuko Mungu anayeweza. Mwamini huyo Yesu, mwamini huyo Mungu, kisha mwamini Mungu ataingilia kati maisha yako, hata kuponya. Yule mama akasema, baba, nimeteseka, niko tayari, naamini kwamba Yesu anaweza kaniponya. Nikamuongoza maombi maalum ya kupatana na Yesu, ya kutubu. Watu wengi wanataka uponyaji bila toba, bila kutengeneza maisha yao kwanza. Matengenezo ya maisha yako ndo unafanya moyo wako kiwe kituo cha Mungu, na moyoni mwako kiwa kituo cha Mungu, wewe uponyaji kwako ni rahisi, baraka kwako ni rahisi. Yani kila kitu. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Sasa wengi wanashindwa hiyo kanuni, wanataka kwanza mambo na baraka za ufalme, alafu mambo ya ufalme baadaye. Ni kosa. Kwa hiyo naomba mpenzi msikilizaji, neno hili likutie nguvu, neno hili likuimarishe kwamba mahali pale iko nguvu ya Mungu, iko neema ya Mungu, uko mkono wa Mungu ambao utakwenda kukugeuza. Hautajuta kuhudhuria kongamano hili leo na kesho. Nakwambia kwa jina la Yesu, wewe mtu wa Lisaboni, mtu wa Ruiko, mtu ulioko Msamala, mtu ulioko Peramiho, mtu ulioko Lilambo, ulioko Mwanamonga, mtu ulioko Mwenge Mshindo, mtu ulioko maeneo mbalimbali, Mkuzo, Sinai, Bomba Mbili, maeneo yote, Matalawe, Mfaranyaki, kila mahali ulipo, Na anaeleza hayo mambo yote kwa sababu mtumishi wa Mungu ametoka Makambako, alafu anayajua mambo mengi namna hiyo. Nimesoma Mwanamonga shule ya msingi, nimeondoka pale mwaka 96 kuelekea huko mkoa wa Njombe na baadaye Dar es Salaam na maeneo mengine kwa ajili ya utumishi. Sasa naomba Mungu akupe neema, fika ukutane na hiyo neema ya Mungu. Mahali pale iko nguvu ya Mungu, uko mkono wa Bwana, iko baraka juu ya maisha yako, ziko nguvu ambazo hazitakuacha hivyo ulivyo. Inuka, acha kukata tamaa, inuka. Huu mwisho wa mwaka maliza na Mungu. Huu mwisho wa mwaka maliza na Yesu, maliza kwa kufanya matengenezo ya maisha yako ili uanze mwaka mwingine na dira mpya na sura mpya, na mkono wa Bwana utakufunika, na mkono wa Bwana utakuatamia, hautajuta katika jina la Yesu. Naomba nikuombee maombi ya baraka wakati huu ninapohitimisha dakika yangu moja ya mwisho iliyobakia. Funika macho yako mahali ulipo. Inawezekana pia ni mgonjwa, unasema baba, mimi hata kupanda bajaji siwezi, hata bodaboda siwezi, lakini nataka uniombee, nataka utamke neno. Ni muda wako sasa. Kaa vizuri mahali ulipo, jiweke sawa, funika macho yako, alafu fuatisha maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, natamani kupona leo. Nisikie Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike kwenye kitabu cha uzima. Uniponye Yesu na kunifungua katika jina la Yesu. Weka mkono sasa mahali panapouma napokwenda kukuombea neema na baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ambaye umetuita shambani mwako kwa ajili ya watu wenye mateso, na kualika Yesu juu ya mwanamke, juu ya baba huyu ambaye moyo wake umepanuka, juu ya mama huyu ambaye ameambiwa ana kensa, ana uvimbe, ana kensa ya kizazi, ana kensa ya koo. Yesu, naomba shughulika na watu wako wenye mateso mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ikawe asubuhi ya neema, ikawe asubuhi ya kufunguliwa kwa mwanamke huyu, ikawe asubuhi ya kuponywa kwa baba huyu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, fungua maisha yao, fungua biashara zao, fungua afya zao. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mponyaji, kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Kukumbushe tena kwamba saa 9 tutakuwa tuko pale Mjimwema Lisaboni na kuendelea na huduma pamoja na maombi, lakini mchana huu tutakuwa na shughuli ya mtu mmoja mmoja, na kesho asubuhi saa 3 mpaka saa 8 itakuwa ni operesheni, yaani ni operesheni zimamoto, operesheni ya magonjwa yote na kila aina ya udhaifu. Kesho tutakuwa tunahitimisha pale na muamini Bwana. Usikose, bila kujali dini yako, bila kujali kabila yako, hatubagui, wote watahudumiwa bure kabisa, bila pesa yoyote, maana si tumepewa bure na Yesu amesema tutoe bure. Mungu akubariki sana.
Kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, pokeeni neema, pokeeni ufufuo, pokeeni uzima.